Ikiwa Harmonize amekaa kimya sana kuanzia mengi yazungumzwe juu yake, lakini pia kwa ajili ya kile ambacho sisi tunaamini Harmonize huwa hapendi sana kujibu wala kuwa mzungumzaji sana. Sasa sisi tuna maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini Babu Tale naye ameonyeshwa kutokufurahishwa na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tunaweza tukasema amechukua saidi ya Harmonize kwa kuwa Harmonize amekaa kimya, basi amepata watetezi wengi akiwepo Babu Tale, lakini akiwepo pia Mwijaku ambaye ameweza kuzungumza kitu juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na Babu Tale ambaye zamani alikuwa ni meneja wa Harmonize na mpaka sasa hivi tunaweza tukasema bado anamheshimu Harmonize, anamheshimu sana Babu Tale kwa kuwa ameonekana kuwa mtu wa busara, hatujajua inakuwaje, lakini watu wengi wanazidi kumpongeza wakiamini kabisa ya kwamba yeye basi anaona jinsi gani ambavyo sasa hivi amekuwa na busara lakini na utofauti mkubwa. Ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumza juu ya Babu Tale. Sasa watu wamesema vitu vingi sana, na akasema kabisa ya kwamba kitu ambacho hapendi ni upuuzi unaoendelea wa utimu, na akazungumza huyu mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale akaonyesha kuchukizwa na utimu katika mziki unaofanywa na wasanii wa Bongo Flava. Akafunguka na kuzungumza na akasema kabisa ya kwamba yeye mambo ya utimu ameita kama tabia ambayo imetia fora na kuwa ni upuuzi tu katika industry. Cha muhimu ni kufanya kazi na kuachilia mbali masuala ya utimu kwa sababu hayasaidii chochote, lakini mwisho wa siku basi yanaweza kusababisha wasanii kuingia katika matatizo makubwa, kuwekeana chuki binafsi zisizo na maana katika maisha yao. Ndivyo ambavyo amezungumza Babu Tale na kuendelea kuweka wazi kabisa ya kwamba anapenda sana pale ambapo msanii ana move on na maisha yake na ajali tena kuhusiana na utimu wala na vitu vingine ambavyo vinaendelea basi kwenye industry ya music. Hii kuonyesha pia naye amefurahishwa na hicho ambacho kinaendelea kwa Harmonize kukaa kimya na kutokuzungumza lolote. Sio Harmonize tu, lakini pia na management yake nzima tumeona wamekaa kimya sana, wazungumzi lolote. Lakini kwa upande wa Mwijaku basi kuna jambo Mwijaku naye akaandika akasema hashtag fact, afu akaweka picha ya Harmonize akaandika, Daudi alihitaji jiwe moja tu kumnyamazisha mbabe Goliati. Hana alihitaji mtoto mmoja tu kumnyamazisha Penina aliyekuwa akimkejeli kuwa yeye ni tasa. Na Mungu alihitaji nafasi moja tu kumtuma Yesu Kristo kuokoa ulimwengu. Kwa kupitia yeye waamini bilioni na mabilioni wanazidi kuongezeka kila leo. Ati Harmonize TZ na wote wanaodharauliwa na waombea Mungu awape muujiza mmoja tu utakao wanyamazisha adui zenu. Amen. Have a blessed evening. Na ndivyo ambavyo alizungumza Mwijaku katika fakti zake, akazungumza akasema kabisa ya kwamba jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi anapitia mambo mengi, jinsi ambavyo watu wanamzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, basi yeye amwamini tu Mwenyezi Mungu, maana Harmonize pia alisema ya kwamba anamuamini sana Mwenyezi Mungu, alafu yupo siku tu atamfanyia muujiza mmoja tu ambao utaweza kuwanyamazisha basi hao wengi ambao wanatupia kejeli kwa namna moja ama nyingine. Tumeona jinsi gani ambavyo kwenye mitandao ya kijamii Harmonize amepata watetezi wengi sana, hii ikionyesha kwamba utimu upo, ndio hatukatai manzee, utimu upo na watu wanazungumza sana, lakini kile kitu ambacho tulikiona at the beginning wakati Harmonize anakuwa kubishana, kujibizana, sasa hivi hamna tena. Sasa hivi wana move on, wanapambana na life, wanapambana na mziki, wanafanya vitu vizuri, alafu timu wanaachia hao wengine wa pembeni. Lakini mimi huwa naamini bwana, huu timu unaanzishwa na watu pembeni kabisa, yani wale wana kindakindaki ambao ni wakereketwa, unakuta tu wana kazi za kufanya, lakini watu kama kina Harmonize na management yake nzima na Konde Gang ambao wako vizuri, wanatambua uwepo wao na nafasi zao kwenye lebo nzima. Lakini pia upande wa pili, tukija upande wa WCB, utakuta basi wametulia, sio kivile sana, lakini pia huwa tunaona hata hao wengine pia wanawachokonoa chokonoa. Lakini anyway, wewe dondosha comment yako alafu subscribe channel yetu YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Na mimi nimekusogezea ujumbe jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kupata watu wa kumdefend, sio Babu Tale, sio Mwijaku, lakini wote wanatamani utimu uishe kwa sababu ni upuuzi tu. Bye bye.